Wema kutokuwa na kanga nyumbani. By the way, una mpenzi?
Mimi mpenzi naye. Mpenzi naye.
Yupo kabisa.
Yupo?
Mpenzi wako huwa anakuja na kanga akija kukutembelea ama huwa anakuja kawaida?
Mimi leo nimeyafanya haya, nyinyi mmetunza pesa, mmetunza pesa, lakini mimi nimemtunza kanga. Nilikuja hapa kwake nikaomba kanga, akanipa mtandio. Nikaomba kanga akanipa mtandio. Nimemnunulia kanga chungu nzima, sijui zinakwenda wapi. Leo nimerudia tena na bado nitamletea tena ili ajue heshima ya mtoto wa kike ni kanga, sio manguo nguo yenu hayo.
Mama wewe mpole bwana.
So inawezekana Wema Sepetu kuna vitu bado hajaviona vinamkidhi kumpeleka Whozu nyumbani, unahisi?
Sasa hilo swali inabidi ajibu Wema Sepetu. Mimi kwa vitu kwa Whozu naona nini? Mimi ni wa kiume mimi. Wema anajua mwenyewe na mimi nahisi muda wao pia ukifika watafanya hicho kitu. Watatambulishana.
Moja ya vitu ambavyo pia mama amevizungumza ni swala la Wema kutokuwa na kanga nyumbani. By the way, una mpenzi?
Mimi mpenzi naye. Mpenzi naye.
Yupo kabisa.
Yupo?
Mpenzi wako huwa anakuja na kanga akija kukutembelea ama huwa anakuja kawaida?
Mimi mpaka kanga zake ninavaa. Umeharibu bwana. Ah, rudia ile swali utakata hapo.
Hatupakati bwana has_billion, ni pembeni kuna mpenzi wake ndio maana hatukati.
Ah, mimi mpenzi naye.
Unaye? Ndio maana anaukataza pembeni.
Mpenzi naye bwana. Tuendelee.
Sawa, tena kwenye uhalisia. Waga anakuja na kanga akikutembelea.
Ah, nguo zake ziko kwangu.
Ah, okay. Lakini ni mtumiaji mzuri wa kanga ama anakujaga na vitu vingine kama zile wanavitaje ni
Nini zinaitwa zile?
nje ya kanga.
Wanaita achana na taulo. Vinaitwaje vile?
Viremba sijui.
Mtandio,
Anatumia kanga sana ama mitandio?
Mitandio ndo unyama.
Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Dida, kazungumza kafiwa na mama yake, Lulu kafiwa na mama yake, na wengi hawana wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto shati umsikilize mzazi. Naomba mnisikilize, wengi mko kama vile wayuwayu, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba mheshimu wazazi wenu, na mzazi anapokuambia neno jaribu kukaa chini ukamsikiliza. Mzazi akiondoka baadaye utakuja kuregret. Hakuna yoyote atakayekwambia kwamba acha hivi, fanya hivi.
Kwa hiyo nipe jibu moja. Kauli ya mama Wema Sepetu kuhitaji Wema Sepetu awe na kanga pale nyumbani, wewe tamko lako ni lipi juu ya hicho?
Unanipa nitoe tamko sasa. Ah, Wema ni mtu mzima na dunia inabadilika. Tuna yani mambo yanabadilika kila siku. Mimi sioni kama mtu hajaamua kuwa na kanga, hatujai kumuona Wema yuko uchi. Tungekuwa tunamuona Wema yuko uchi ungesema hauna hata kanga. Unajua kuna ile inakuwa hauna hata kanga ujifunike. Wema hajawahi kukaa uchi. Wema anavaa vizuri, anapendeza. Kwa dunia tunayoenda hakuna umuhimu wa kanga jamani, mwanamke matako. Mwanamke kuwa na makalio inatosha. Mitandio vaa, jifunge, kanga bwana. Yaani tusi wazazi wasitaki vile vitu ambavyo walifanya wao tufanye na sisi. Walivaa kanga wao tufanye na sisi. Ah.
Kwa kiredio, unapenda mwanamke mwenye umbo kubwa, makalio makubwa?
Matako muhimu.
Yaani wewe na Harmonize hamna tofauti.
Makalio muhimu bwana. Alafu sasa usiyapige. Sasa wewe makalio unayapigaje kanga? Makalio yapige mtandio mwepesi.
Oh. Hatari. Sawa, twende kwenye maisha halisi. Mpenzi wako umeshawahi kutambulishana nyumbani?
Kaka unataka kunifunga. Unataka nitafutwe. Mimi mpenzi wangu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ni mpenzi wangu. Bado anyway, nyumbani kwetu wanamjua. Nyumbani kwao kiasi.
Bado hatujafikia kwa wazazi sasa. Sasa unajua ile mkishafika, unajua kwa wazazi mzazi anataka umtambulishe leo, mwakani unamuoa. Sasa process za ndoa bado.
Unajiandaa
Mimi bado najiandaa kiuchumi, kila kitu.
au bado una test kidogo?
Hamna, nishamaliza kutest, nisha test sana.
Kiredio, nadhani umekuwa miongoni mwa watu ambao wamesikiliza jana kilichotokea, kauli ya Mama Wema Sepetu akiwa anamwasa Whozu pamoja na Wema Sepetu. By the way, ulisikia?
Of course nimesikia, nafuatilia sana.
Moja ya vitu ambavyo vimezua sana mjadala ni baada ya Mama Wema Sepetu kulalamika kwamba mpaka sasa hivi Wema na Whozu bado hawajaenda kujitambulisha nyumbani, bali mitandaoni na mambo mengine yanaendelea. Wewe unalizungumziaje kwanza hili jambo?
Swala la kujitambulisha wao kama wao kwa kweli hilo wanalijua wao, Whozu na Wema Sepetu. Lakini bado kuna vitu vingine unaviona tu. Ina maana mpaka mama anamjua. Yaani usiforce sasa wewe njoo jitambulishe, wewe mwenyewe ushamuona. Ukifika muda ambao wanahisi wao ni sahihi, watakuja nyumbani. Sasa okay, anakuja kukutambulisha alafu hamuoi. Yaani sawa, ushakuja kutambulisha bwana huyu ndo bwana wangu. Alafu hamna cha harusi. Yaani bado kinakuwa hamna. Kwa hiyo wale wanajiandaa, wakifikiria kwamba huu ni muda ambao tunaweza tukafanya labda tukafunga ndoa. Hata mzazi kuja kutambulishwa baada ya miezi mitatu watu wakaoana ni sawa. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Kama bado wako kama sisi tunaenda huku tunarudi huku tunaenda huku tunarudi huku, wakiachana.
Okay.
Mama awe mpole bwana.
So inawezekana Wema Sepetu kuna vitu bado hajaviona vinamkidhi kumpeleka Whozu nyumbani, unahisi?
Sasa hilo swali inabidi ajibu Wema Sepetu. Mimi kwa vitu kwa Whozu naona nini? Mimi ni wa kiume mimi. Wema anajua mwenyewe na mimi nahisi muda wao pia ukifika watafanya hicho kitu. Watatambulishana.
Moja ya vitu ambavyo pia mama amevizungumza ni swala la Wema kutokuwa na kanga nyumbani. By the way, una mpenzi?
Mimi mpenzi naye. Mpenzi naye.
Yupo kabisa.
Yupo?
Mpenzi wako huwa anakuja na kanga akija kukutembelea ama huwa anakuja kawaida?
Mimi mpaka kanga zake ninavaa. Umeharibu bwana. Rudia ile swali utakata hapo.
Hatupakati bwana Has_billion, ni pembeni kuna mpenzi wake, ndio maana hatukati.
Mimi mpenzi naye.
Unaye? Ndio maana anaukataza pembeni.
Mpenzi naye bwana. Twende.
Sawa, tena kwenye uhalisia. Waga anakuja na kanga akikutembelea.
Nguo zake ziko kwangu.
Okay. Lakini ni mtumiaji mzuri wa kanga ama anakujaga na vitu vingine kama zile wanavitaje ni
Nini zinaitwa Wanaita achana na taulo.
nje ya kanga?
Vinaitwaje vile?
Viremba sijui.
Mtandio, ehe.
Anatumia kanga sana ama mitandio?
Mitandio ndo unyama. Mimi mpaka kanga zake ninavaa. Umeharibu bwana. Rudia ile swali utakata hapo.
Hatupakati bwana Has_billion, ni pembeni kuna mpenzi wake, ndio maana hatukati.
Mimi mpenzi naye.
Unaye? Ndio maana anaukataza pembeni.
Mpenzi naye bwana. Twende.
Sawa, tena kwenye uhalisia. Waga anakuja na kanga akikutembelea.
Nguo zake ziko kwangu.
Okay. Lakini ni mtumiaji mzuri wa kanga ama anakujaga na vitu vingine kama zile wanavitaje ni
Nini zinaitwa Wanaita achana na taulo.
nje ya kanga?
Vinaitwaje vile?
Viremba sijui.
Mtandio, ehe.
Anatumia kanga sana ama mitandio?
Mitandio ndo unyama. Watu wajiandae.
Shukrani sana brother.
Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.